Ikiwa ni leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Mtanzania Digital imefika hapa katika halmashauri ya wilaya ya Kigamboni katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni katika hafla fupi ya ugawaji wa vifaa tiba kutoka kampuni ya Puma kuikabidhi hospitali ya manispaa ya Kigamboni chini ya mganga mkuu. Na haya ndiyo yaliyojiri kutoka hapa Kigamboni.
Manispaa ya Kigamboni kwa wastani kwa mwaka huwa wakina mama 8500 mpaka 8700 huwa wanafika na kujifungua katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Sasa hivi tuna vituo 24 vya kutolea huduma kwa manispaa nzima, tukiwa na hospitali 2 na vituo vya afya 6 na zahanati 16. Na mpaka sasa hivi kwa wastani kwa hospitali ya wilaya ni wateja wa 5 mpaka 7 hujifungua kwa siku. Na vituo vyetu, katika vituo vyetu kituo ambacho huwa kina wastani wa wateja wengi zaidi ni kituo cha afya Kigamboni. Hivyo basi kwa vifaa hivi ambavyo tumevipokea vitaenda kuongeza na kuboresha utoaji wa huduma katika wodi ya kina mama, maana ni vifaa muhimu. Hivyo kwa kutambua hivyo, kampuni ya Puma Energy Tanzania imeamua kuja kumshika mkono Mheshimiwa Rais katika kuongeza chachu na mbio za kuhakikisha kwamba Watanzania wanaoishi katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam na katika mawilaya ikiwemo Kigamboni wanapata huduma nzuri na bora za kujifungua.
Leo tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka tarehe 8 Machi, na sisi kama Puma Energy tuna wanawake wengi na wana kiongozi mwanamke, tukaona sisi pia tusikae nyuma, tuiadhimishe, lakini tuiadhimishe kitofauti kidogo. Sio tuiadhimishe kivingine, tuiadhimishe kitofauti. Tuiadhimishe vipi? Twende tukajumuike na wanawake wenzetu, tuone jinsi gani sisi kama wanawake wa Puma tunaweza tukajitoa kwa jamii. Na jamii tunayoongelea hapa ni jamii ambayo inatuzunguka. Kigamboni imekuwa ni center yetu, mara zote tunakuja kufanya activities nyingi za CSR, lakini mwaka huu tumeona twende hospitali tukaangalie wodi ya wanawake. Leo sisi kama Puma tumekuja kwa ajili ya wodi ya wanawake wa hospitali ya Kigamboni. Tumejitahidi kukusanya vifaa tiba kadhaa vyenye thamani ya shilingi milioni 6.5 ili kuvileta hospitali. Nadhani mtaona vifaa tiba viko vya kila aina, kuna wheelchairs na vifaa vya kupima blood pressure na vitu vingine ambavyo tuna imani vitaweza kwenda kusaidia wodi ya wanawake ambayo ina changamoto nyingi na ina wagonjwa wengi na inahitaji uangalizi tofauti kidogo. Labda niseme sio kwamba tunajipendelea sisi wanawake, lakini hapana, uangalizi wa kwenye wodi ya wanawake unakuwa ni tofauti kidogo.
Kuichagua Kigamboni sio rahisi sana, naamini mnatupenda. Tunawakaribisha sana, tunaamini tuko pamoja. Na leo ni siku ya wanawake, na vifaa mlivyovitazamia kuona kwamba vinastahili sana ni vifaa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama. Tunashukuru sana sana, Mungu awabariki. Tunavipokea, tunaamini sasa tunaenda kukabidhiwa, tunavipokea. Tunaamini mmewaza, mkafikiri, mkasema hivi vitatusaidia sisi katika kutoa huduma. Tunashukuru sana, Mungu awabariki.